Kuliko muumini akiwa yuko kanisani na wakati huo anayewaza yale yasiyompendeza Mungu. Yaani yule mlevi hayuko sehemu sahihi, lakini kile anachokiwaza ni kitu sahihi. Mimi na wewe tunaweza tukawa tupo sehemu sahihi, lakini je, kwa masaa kama haya ni nini unawaza? Ni nini unawaza? Kitabu cha mwisho, Timotheo wa kwanza 6:12. Timotheo wa kwanza 6:12. Msomaji anasemaje?
Nasema 12 nasema piga vita vile vizuri
Piga vita vile vizuri, ilinda imani,
vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
ndio, ndio, ndio.
13.
Mwisho wa kunukuu. Kama kuna kitu yaani katika maisha yako unapaswa kulinda ni imani yako. Imani. Sasa unailindaje imani? Katika neno la Mungu na katika kudumu katika sala na maombezi na ukimtanguliza Mungu, yaani kuwa tayari kuyatetea maisha yako ya kiroho ndio kuilinda imani. Kuwa tayari. Unaweza tukafanya makubwa, lakini kama haujakuwa tayari kuyatetea maisha yako ya kiroho, ni kazi bure. Najiuliza swali, kwa mfano leo tunayo meza ya Bwana, tunayo Pasaka. Mtu alibatizwa, ana sifa zinazostahili, lakini wakati ukifika anaenda nyumbani. Hivi hebu fikiria, ni Yesu gani ambaye unamwabudu ama imani yako umeijenga wapi? Kama huyu Yesu ambaye ndiye agano kupitia kifo cha msalaba, lakini tukio hili likifika hauko tayari. Sijui ni lini ambapo utahisi kuwa tayari, na wakati utakapochelewa mno, maana majira na nyakati ni vya Mungu, na kama kuna wakati sahihi wa kuyatengeneza mambo yako, kama kuna wakati sahihi wa kunyenyekea miguuni pa Yesu, ni wakati ule ambapo tunaposherekea tukiumega mwili wa Kristo na kuinywa damu yake kupitia divai kama ishara kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili hiyo ni hatua mojawapo kuonyesha ya kwamba uko pamoja na Kristo. Kwa lugha nyingine, umetangaza msimamo. Sasa ikitokea tunashiriki, pengine wewe ukaenda, umetangaza msimamo ya kwamba mimi siko pamoja nanyi, na kama hauko pamoja nasi, basi ina maana ya kwamba kuna hatua nyingine ambayo ni ya ziada, na usipoichukua basi hatima yake inaweza isiwe njema. Kwa hiyo hili tunalolifanya sio jukumu la kuigiza, sio mazingaombwe, isipokuwa ni kitu katika uhalisia, ikiwa tendo la imani. Mungu wa mbinguni atujalie tukapige na kulinda, tukapigane vita, vita ni vingi, na ukailinde imani. Unajua, ukiilinda imani ndio unashikilia na kudumu miguuni pa Kristo. Wangapi mchana wa leo wanasema ya kwamba kama Mungu aishivyo, anipe nguvu na uwezo kwa ajili ya kuilinda imani yangu, ili Yesu atakapokuja nipate kumuona. Kama ni ombi lako, simama pamoja nami tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba yetu wa rehema, Mungu mkuu uishiye patakatifu pa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kuna vita nyingi ambazo tunazipigana. Kuna mambo mengi makubwa ambayo watoto wako tunafanya. Kuna watu wanatumia muda wao kwa ajili ya kazi yako. Kuna watu wanatumia nguvu zao kwa ajili ya kazi yako. Kuna watu wanatumia mali zao kwa ajili ya kazi yako. Lakini Yesu, itafaa nini kwa haya yote tunayoyafanya kama hatutailinda imani? Hivyo basi, katika unyonge na udhaifu wetu, utusaidie, ukatupiganie, ukatupe nguvu na ujasiri kwa ajili ya kutetea maisha yetu ya kiroho, tukilinda imani na kudhihirisha uhusiano wetu kati ya wewe kuwa bora. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni, maana nimeomba ni katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.